1945, mwaka ambao vita vya pili vya dunia viliisha, Raila alizaliwa katika hospitali ya The Anglican Church Missionary Society huko Maseno. Raila Odinga alikuwa mtoto wa pili wa Jaramogi Ajuma Oginga Odinga na mkewe Mary Ajuma Nyaralego. Katika hafla yake ya kusherehekea miaka 77, Raila aliwaambia waliohudhuria kuwa awali mama yake alikuwa amempa jina Onyango, kumaanisha mtoto aliyezaliwa asubuhi. Wakati Raila akizaliwa, babake mzee Jaramogi Oginga Odinga walikuwa ndio wamerudiana na mama yake Mary baada ya kukosana mwaka mmoja awali. Katika tawasifu ama autobiography ya Jaramogi, Mary Ajuma aliondoka kwa mumewe na mwanawe wa kwanza Oburu kufuata mzozo na mumewe, na aliporudi ilikuwa baada ya miezi 6. Wawili hao walikosana baada ya Jaramogi kumpiga mkewe, kitu ambacho anakiri mwenyewe katika kitabu hicho cha Not Yet Uhuru. Wazazi wa Raila Odinga walikutana katika hafla ya michezo ya shuleni huko Migwena, eneo la Sakwa, wakati Jaramogi Oginga Odinga akifundisha shuleni ya kimishonari ya Maseno. Jaramogi alimpenda Mary alipomuona mara ya kwanza tu, na walipokutana tena akaamua kumuoa. Miaka ya kwanza ya ndoa yao ilikumbwa na mizozo, na Jaramogi anaandika alivyomtesa mkewe kwa kumpa maagizo kwa njia sawa alivyowaagiza wanafunzi wake shuleni. Hii ilileta mizozo
Kidogo. Sisi leo tunasikia mambo zingine tofauti, ati breaking news. Hatukuwa tunatarajia mambo kama hiyo. Manake baba bado alikuwa strong. Sasa tunataka baba amekufa aje? Baba amekufa aje? Baba ni mzee, mtu anamkanga asubuhi anaenda mazoezi, anafanya mambo zake. Baba amekufa aje?
Ni kijana bado.
Ni kijana bado. Kama baba amekuwa na Moi, baba amekuwa na Kibaki, baba amekuwa na Uhuru Kenyatta. Sasa hii serikali ndio baba anakufa. Hiyo haiwezekani. Hii serikali ndio baba anakufa. Na baba bado alikuwa amebakisha miaka kadhaa ya ukombozi wake, manake ametoa taifa letu la Kenya mbali. Angekula hata president hata miaka 5 tu. Akufa hata akiwa kwa kiti tuseme yeye ni hero. Manake ametoka mbali na ametoa hii taifa letu Kenya mbali kabisa. Mimi kama usiku wa manane wa Kenya tunajiuliza, tunataka tujibiwe, ilikuwa ni aje ili akufie huko, akufie huko. Na ni nini mlifanya na ni jambo gani mlifanya? Na nimesema kama no baba, No baba, no baba, no baba, need baba.
No peace.
Ama one time nani Mr. President, hebu tuambie baba alikufa aje? Tunataka baba amekufa aje? Maana baba ako strong. The pizza pia mulienda naye mkaona mpaka mpira, mko mkitembea naye mkaenda AU, mkaenda AU, ama kulikuwa na mipango? Ama kulikuwa na mipango? Mimi kama usiku wa manane tunahuzunika, lakini baba, mimi kama usiku wa manane baba tunakutarajia, tukulaki, hatu expect baba abebwe kama cargo. Hatukuwa tuna expect baba aletwe kama cargo. Mtu kama huyo ametoa Kenya mbali, manake yeye ndio amefanya sasa usiku wa manane anaweza ongea. Amefanya mpaka wakubwa wote wanaweza ongea. Kidemokrasia yeye ndiye ameleta. Asanteni sana.
Kama si Raila
1945, mwaka ambao vita vya pili vya dunia viliisha, Raila alizaliwa katika hospitali ya The Anglican Church Missionary Society huko Maseno. Raila Odinga alikuwa mtoto wa pili wa Jaramogi Ajuma Oginga Odinga na mkewe Mary Ajuma Nyaralego. Katika hafla yake ya kusherehekea miaka 77, Raila aliwaambia waliohudhuria kuwa awali mama yake alikuwa amempa jina Onyango, kumaanisha mtoto aliyezaliwa asubuhi.
Wakati Raila akizaliwa, babake mzee Jaramogi Oginga Odinga walikuwa ndio wamerudiana na mama yake Mary baada ya kukosana mwaka mmoja awali. Katika tawasifu ama autobiography ya Jaramogi, Mary Ajuma aliondoka kwa mumewe na mwanawe wa kwanza Oburu kufuata mzozo na mumewe, na aliporudi ilikuwa baada ya miezi 6. Wawili hao walikosana baada ya Jaramogi kumpiga mkewe, kitu ambacho anakiri mwenyewe katika kitabu hicho cha Not Yet Uhuru. Wazazi wa Raila Odinga walikutana katika hafla ya michezo ya shuleni huko Migwena, eneo la Sakwa, wakati Jaramogi Oginga Odinga akifundisha shuleni ya kimishonari ya Maseno. Jaramogi alimpenda Mary alipomuona mara ya kwanza tu, na walipokutana tena akaamua kumuoa. Miaka ya kwanza ya ndoa yao ilikumbwa na mizozo, na Jaramogi anaandika alivyomtesa mkewe kwa kumpa maagizo kwa njia sawa alivyowaagiza wanafunzi wake shuleni. Hii ilileta mizozo kwani Mary Juma pia alikuwa mwenye hasira za upesi upesi. Basi Mary Juma Nyaralego aliporudi kwake, mzozo wa bwanake ukawa umeisha na wakazaa mwanao wa pili Raila mwanzo wa mwaka wa 1945. Mwaka mmoja baada ya Raila Odinga kuzaliwa, ndugu yake Omuodo akazaliwa na Jaramogi akaamua kuwapeleka kanisani watatu hao wabatizwe. Lakini Jaramogi alipojiandaa na mkewe Mary kufikisha wanawe watatu mbele ya kasisi, kizungumkuti kikatokea hapo madhabahuni. Kwanza, Jaramogi Odinga ambaye alikuwa mwalimu mkuu katika shule ya veterinary ya Maseno akamwandikia padre aliyesimamia kanisa la Maseno Church akimjulisha kuhusu nia yake ya kuwaleta wanawe watatu wa kiume wabatizwe. Hata hivyo, Jaramogi alimjulisha padre huyo kuwa alinuia kuwapa wanawe majina ya Kiafrika katika ubatizo, kinyume na desturi za Kikristo ambapo jina la ubatizo lilikuwa la kigeni. Katika jibu lake, padre huyo alimwambia Jaramogi kuwa angekubaliwa kuwabatiza wanawe kwa majina ya Kiafrika iwapo tu angechagua majina spesheli machache yanayohusiana na kanisa, kwa mfano Agre ama Kama. Siku ya ubatizo ilipofika, Jaramogi Oginga Odinga anaandika kuwa kanisa lenyewe lilikuwa limejaa watu hadi nje. Basi walipofikiwa yeye na mkewe Mary Nyaralego wakapeleka wanao watatu mbele ya padre. Mtoto wa kwanza kubatizwa alikuwa Oburu, kifungua mimba. Jaramogi alipoulizwa jina akasema angemuita Ng'ong'a Molo Oburu. Padre huyo aliyeitwa Simon Nyende akapinga jina Ng'ong'a kama jina la ubatizo, lakini Jaramogi akasisitiza kwa sauti. Alimweleza mtumishi wa Mungu kuwa Ng'ong'a ilikuwa chifu maarufu wa jamii hiyo na hakuwa amefanya chochote kuwakosea Wakristo, na basi jina lake halikuwa na dosari. Wote waliokuwa kanisani siku hiyo wakavutiwa na malumbano ya Jaramogi na Padre Simon Nyende, lakini Jaramogi akashikilia msimamo wake kuwa wanawe wangepewa majina ya ubatizo ya Kiafrika wala sio ya Kiingereza wala Kiyahudi. Kasisi Nyende akakataa katakata kuwabatiza Raila na ndugu zake wawili, na mama yake Mary Juma alipoona ukaidi wa mumewe akahisi ameaibishwa. Mary Juma Nyaralego alikasirika na kuondoka madhabahuni na wanawe, akamwacha mumewe anabishana na Padre Nyende. Jaramogi alimfuata mkewe baadaye na kumtuliza huku akimshauri warudi na kujaribu tena kuwabatiza wanao. Basi Jaramogi aliketi na kumwandikia barua kasisi mkuu wa eneo hilo, jamaa wa kizungu aliyeitwa Archdeacon Stanway. Stanway alijibu na kumshauri Jaramogi Odinga aandike barua nyingine Nairobi kwa askofu mkuu akieleza tatizo lake kuhusu ubatizo wa wanawe. Jaramogi Oginga Odinga alipoandikia askofu wa Nairobi, aliambiwa kuwa hapakuwa na kifungu chochote katika maandiko ya kanisa kumkataza mtu awabatize wanawe kwa majina ya Kiafrika. Kesi ya ubatizo huo ilipofikishwa kujadiliwa na baraza la makasisi wa Afrika wilayani, wote wakapinga vikali ubatizo wa majina ya Kiafrika, lakini hatimaye Archdeacon Stanway akatoa uamuzi uliomkubalia Jaramogi kubatiza wanawe kwa majina ya Kiafrika iwapo angepata kasisi. Licha ya uamuzi wa Archdeacon Stanway, hakuna padre wa Kiafrika aliyekubali kuwabatiza Raila na ndugu zake bila majina ya kigeni, lakini hili halikumkata moyo mzee Jaramogi Oginga Odinga. Aliendelea kutumia ushawishi wake kama mwalimu mtajika mkoani Nyanza na hatimaye akapata padre Mwingereza huko Maseno ambaye alikubali kuwabatiza watatu hao.
Siku mpya ya ubatizo ilipofika, Jaramogi alikumbwa na changamoto mpya. Kwa ukaidi wake wa kutaka wanawe wawe na majina ya Kijaluo peke yake, alikuwa amemkasirisha sana mkewe Mary Nyaralego, na mama huyo alikataa kumsaidia kubeba watoto hao watatu hadi kanisani. Katika tawasifu ya Not Yet Uhuru, Jaramogi Odinga anaandika hivi kuhusu kilichofuata, na nitanukuu tafsiri hiyo. Nilitafuta usaidizi wa baadhi ya wanafunzi wangu kunisaidia kubeba wanangu hadi kanisani na kumshawishi mwanawe Joel Omino aliyeitwa Akinyi awe mama yao wa ubatizo. Hatimaye mke wangu alipofahamu kuwa hakutaka kuniaibisha mbele ya watu wote hao, akaomba msamaha na kuja kunisaidia kanisani. Mwisho wa nukuu. Pale madhabahuni, kifungua mimba Oburu alibatizwa kwa majina aliyoyataka mwalimu Jaramogi, akawa Ng'ong'a Molo Oburu. Wa pili alikuwa Raila mwenyewe, kitoto cha chini ya miaka 4. Huyo naye akaitwa Raila Amolo Odinga. Watatu akapewa jina la Ngire Omuodo Agola. Watatu hawa walipewa majina ya ubatizo tofauti na watoto wengine wa rika lao, na majina yao yalitoka kwa wanaume aliyowaheshimu sana Jaramogi Oginga Odinga. Kwa mfano, Raila alikuwa babu ya Jaramogi, mtu ambaye historia ya maisha yake ilimpendeza sana Jaramogi na akataka kumzaa tena kupitia mwanawe wa pili. Jaramogi Oginga Odinga alijua historia ya babu yake Raila kupitia simulizi za wazee na akafahamu kuwa mzee Raila alijitoa kwa umaskini aliorithi kutoka kwa familia yake. Mzee Raila alikuwa ameoa mjane aliyeitwa Omido, kwani alikuwa maskini kupindukia na hangeweza kumuoa msichana mdogo. Lakini siku moja akawa na ndoto kuwa njaa ya kiangazi ilikuwa inakaribia, na pamoja na mkewe wakachimba shimo kubwa ambalo walificha mavuno yao wakati majirani zao wakiendelea kama kawaida. Kiangazi kilifika kama alivyoota, na mzee Raila kutoka Sakwa akawa mtu wa pekee katika kijiji aliyebaki na nafaka ambaye aliuzia wanakijiji na kufukuza umaskini uliomuandama miaka yote hiyo. Baada ya kufukuza umaskini, mzee Raila alizaa wanawe wa kiume walioitwa Oburu, Ngire, Omuodo, Otengo, Amolo na Ajuma. Ni kitinda mimba Ajuma ambaye alioa mwanamke mama yake Jaramogi Oginga Odinga. Kwa bahati mbaya, Ajuma mwanawe Raila akaaga dunia baada ya kuzaa watoto wawili peke yake. Kufikia kifo cha mwanawe wa mwisho Ajuma, mzee Raila ambaye sasa alikuwa sio maskini tena, alikuwa ameoa mke wa pili baada ya mjane Omindo, na mke huyo akazaa watoto zaidi wa kiume. Watoto wa mke wa pili wa mzee Raila, babu ya Jaramogi, wakapewa majina haya: Ochieng, Odinga na Raila, wa mwisho akipewa jina la babake. Basi mzee Raila akawa na watoto 9 wa kiume, lakini Ajuma kitinda mimba kwa mke wake wa kwanza akawa ameaga dunia. Sawa na mila za Kijaluo, kifo cha Ajuma kilimaanisha mkewe angeolewa tena na mmoja wa ndugu zake, mtu huyo mwenda zake. Jukumu hili lilimwangukia Odinga, kaka yake marehemu Ajuma, kwa mke wa pili wa Raila kumuoa mke mjane wa Ajuma. Basi Jaramogi baba yake Raila Odinga akazaliwa kwa ndoa ya Odinga na mjane wa Ajuma, wote wanawe mzee Raila. Kwa kifupi, iwapo Amolo ndilo jina la Kijaluo la waziri huyo mkuu wa Kenya, Raila ndilo la ubatizo na Odinga ni jina la babu yake ambaye alimzaa Jaramogi Oginga Odinga, naibu rais mwanzilishi. Isitoshe, ni dhahiri kuwa kaka zake Raila walipewa majina ya wajomba zake Jaramogi. Kufikia mwisho wa 1946,
Enjoy live games with our first-class video solution. SportyBet. Play with champions.
Jaramogi Oginga Odinga, baba yake Raila, akajiuzulu kutoka kwa wadhifa wake kama mwalimu wa veterinary school. Kujiuzulu kwake kulichangiwa na kisa cha yeye kukosana na wazungu waliosimamia shule hilo la Maseno Veterinary School. Katika miaka yake yote, Jaramogi Ajuma Odinga alichukizwa na ubaguzi wa rangi baina ya wazungu aliofundisha nao. Basi katika mzozo mmoja wa 1946 akaamrishwa aache kazi yake Maseno Veterinary School na kupigwa transfer ya uhamisho hadi Kapenguria wakati akiwa na watoto watatu. Jaramogi alijua hii ni chuki na alikataa kwenda Kapenguria kutumikia transfer yake. Badala yake akajiuzulu wadhifa wake kama mwalimu mkuu na kurudi nyumbani kwa mkewe na watoto. Anaeleza kuwa uamuzi wake haukueleweka na familia yake na mzozo ukatokea tena kati yake na mama yake Raila, Bi Mary Juma Nyaralego.
Jaramogi alikuwa na mipango tofauti ya kuilisha familia yake changa. Mapema miaka ya 1940s alikuwa ameshirikiana na baadhi ya rafiki zake wasomi na pamoja wakawa wamenunua lori kuukuu la kufanya biashara ya kusafirisha mizigo. Walikuwa wamenunua lori hilo kwa shilingi 2,000, lakini likafika mahali likaharibika na mapato yake kusambaratika. Jaramogi Oginga Odinga alipojiuzulu kazi ya walimu Maseno, alianza shughuli ya kuanzisha kampuni mpya ya kibiashara. Kuanzia 1947, yeye na wenzake wakakubaliana kusajili kampuni ya Luo Thrift and Trading Company ambayo alitarajia ingefanikiwa zaidi baina ya jamii ya Wajaluo. Awali walipoanza, jina walilotumia kwa kampuni hii ni Bondo Thrift and Trading Corporation. Licha ya changamoto kibao wakati wakijaribu kusajili kampuni hii, Jaramogi na washirika wake walipata mafanikio ya haraka kutoka kwa Luo Thrift and Trading Corporation. Duka la kwanza la kampuni hii likafunguliwa huko Maseno alikoishi Jaramogi Oginga Odinga. Baada ya kupata cheti cha usajili, Jaramogi Odinga akaamua kufungua hoteli Kisumu, ambapo hakuna Mwafrika aliwahi kumiliki biashara yoyote wakati huo. Kati ya 1947 na 1948, Raila na ndugu zake walisalia nyumbani huku mzee Jaramogi akizunguka kote nchini Kenya kuipigia upeto kampuni yake mpya ya Luo Thrift and Trading Company. Kufikia 1950, Raila Odinga pamoja na ndugu zake wakawa wanajipata mashakani mara kwa mara. Katika kitabu chake kinachoitwa In the Shadow of My Father, Oburu Odinga anafichua ujeuri wa Raila Odinga walipokuwa wavulana wadogo katika kipindi hicho. Oburu anasimulia jinsi Raila alipenda kubishana na mama yao Mary Juma, ambaye waliogopa sana adhabu yake ya nyumbani. Kulingana na Bwana Oburu, kila walipojikuta mashakani, Mama Mary Juma angevuna kijiti kutoka kwa mti mmoja uliokuwa nje ya nyumba yao na kuwacharaza wavulana hao hadi akachoka. Lakini kila wakati ni Raila peke yake aliyethubutu kumuuliza Mary Juma kwa nini aliwaadhibu kwa makosa madogo, kitu ambacho kingemkasirisha zaidi mama yao. Jaramogi Oginga Odinga hakuwaadhibu sana vijana hao ikilinganishwa na mama yao mzazi. Hata hivyo, kipo kisa kimoja cha ucheshi ambapo Jaramogi alimcharaza Raila Odinga kupindukia. Kando na kuendesha biashara ya kampuni ya Luo Thrift and Trading Company, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa mkulima wa pamba nyumbani kwake. Aliwapa wanawe wa kiume Oburu, Raila na Omuodo jukumu la kuchunga na kuvuna mazao ya pamba hiyo. Zaidi aliwafundisha watatu hao jinsi ya kuvuna mmea huo kwa utaalamu bila kuharibu. Katika hulka yake ya kutotii baadhi ya sheria za nyumbani, Raila Odinga alikosa kuamka kuenda shambani siku moja wakati ndugu zake wakishughulika kuvuna pamba. Jaramogi alipomfumania katika uzembe wake, alitaka Raila Odinga amweleze kwa nini hakutaka kujiunga na kaka zake shambani, na Raila akamjibu Jaramogi kuwa alifaa kuifanya kazi hiyo mwenyewe ajionee jinsi ilivyokuwa ngumu. Ukaidi huu ukampandisha hasira baba yake Jaramogi, na mara moja akaanza kumtandika kijana huyo kwa kiboko. Kichapo hicho kilikuwa kizito kiasi kwamba ilichukua mmoja wa majirani zao kuingilia kumshawishi Jaramogi Oginga Odinga amsamehe kijana huyo mtukutu. Licha ya kuhitajika kufanya majukumu yao ya shambani, hii si kusema Raila Odinga na ndugu zake walikuwa wanapitia umaskini wowote katika nyumba ya Jaramogi. Kufikia 1952, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa amepata mafanikio kama mwanabiashara na ushawishi wake kama kiongozi wa muungano wa Luo Union ukawa unasikika kote nchini. Pamoja na Ramogi Achieng' Oneko, Jaramogi Odinga alikuwa ameanza shughuli za kuchapisha magazeti kwa lugha za Kiafrika, kitu ambacho kilimtosa katika siasa za Nyanza na hata za kitaifa. Raila na ndugu zake ambao sasa walikuwa wameongezeka hata zaidi, walijionea baba yao akijikuza kutoka kuwa mwalimu hadi akateuliwa kuwa ker wa Kijaluo. Uteuzi wa Jaramogi kama ker ama chifu ulitokana na kisomo chake, talanta yake dhahiri ya uongozi na utajiri alioanza kujenga kupitia kampuni ya Luo Thrift and Trading Company. Walipofikia umri, Jaramogi na Mama Mary Juma Nyar Alego wakawapeleka Raila na ndugu yake Oburu kuanza elimu katika shule ya Komulo School ambayo leo inajulikana kama Kisumu Union Primary School. Kufikia hapa, dada zake Raila ambao ni Beryl na Wenwa walikuwa wamezaliwa. Zaidi, ndugu wengine wa Raila waliozaliwa katika nyumba ya Jaramogi walikuwa Fred Odima ambaye alijitoa uhai Nairobi mwaka wa 1975 na Omondi Odinga ambaye aliaga dunia utotoni. Shadrack Osewe na Ruth Odinga wangezaliwa baadaye.
Mzee Jaramogi angeishia kuwa na watoto 17 kwa jumla. Raila na Oburu walipoanza masomo shuleni Komulo huko Kisumu mjini, Raila Odinga alikuwa anaongoza darasani kwa maksi, huku ndugu yake mkubwa akija watatu ama wanne. Isitoshe, hulka yake Raila ya kuwaghadhabisha wakubwa zake ikaendelea hadi shuleni. Oburu anasimulia tena kuwa siku moja yeye na ndugu zake walipatikana na makosa, na mwalimu alipowaagiza walale kifudifudi wacharazwe viboko, Raila Odinga alikataa. Licha ya kuwa wenzake walipokea viboko, yeye Raila alisisitiza haikuwa haki kuadhibiwa kwa makosa asiyoyafanya, na basi ikamlazimu mwalimu amwache yeye na muombe msamaha baadaye. Raila na ndugu yake Oburu walimaliza darasa la pili na wakawa na hamu ya kuingia darasa la tatu baada ya likizo ndefu. Hata hivyo, walipigwa na mshtuko pale baba yao ambaye sasa alikuwa Ker ama chifu wa Luo Union alitangaza mkondo mpya. Wavulana hao wangehamia kijijini kwa babu yao ambapo wangeendelea na masomo mashambani huko Sakwa. Mzee Jaramogi alisema kuwa kukaa kwao mjini kuliwafanya wazembe wasioelewa kazi. Basi Jaramogi akawarejesha kijijini na kuwapeleka shule ya msingi ya Maranda Primary iliyokuwa kilomita 5 kutoka Sakwa nyumbani walikoishi vijana hao. Raila Odinga anaeleza katika kitabu cha tawasifu yake kuwa kuhama Kisumu kwenda Sakwa kuliwachukiza zaidi, kwani walikuwa wamezoea maisha bora mjini Kisumu. Kwanza safari ya kuenda na kurudi shuleni Maranda iliwachosha sana. Zaidi, walipofika darasani walilazimishwa kurudia tena darasa la kwanza licha ya kuwa walikuwa wamehitimu darasa la pili huko Kisumu Komulo School. Hasira zao vijana hao hazikumtikisa baba yao Jaramogi na walilazimishwa kuanza upya masomo yao. Kurudia darasa ilimaanisha kusoma mambo ambayo waliyajua tayari, na wengi waliosoma nao darasani waliwazidi umri kwa zaidi ya miaka 10. Huko Maranda, baadhi ya waliosoma na Raila ni Odeni Ngure aliyeishia kuwa mbunge wa Rarieda, Joseph Odhiambo aliyeishia kuwa wakili mkuu na mwanabiashara mashuhuri Henry Okech. Kufikia 1954, Jaramogi Oginga Odinga alizidi kuwa mtu mashuhuri mwenye ushawishi wa kisiasa katika eneo hilo. Hili lilimaanisha kuwa huko shuleni Maranda Primary na hata kijijini, Raila Odinga na ndugu zake walipata heshima maalum hata baina ya wanafunzi na walimu wao. Wakati mmoja baba yao aliwanunulia kiredio kidogo na Raila na ndugu yake Oburu wakapenda kusikiliza taarifa za habari katika redio hiyo. Wakati huo kulikuwepo na idhaa moja tu ya redio nchini Kenya iliyoitwa Kenya Broadcasting Corporation, na redio hiyo iliendeshwa na serikali ya mkoloni. Katika simulizi lililotolewa na Oburu Odinga katika mahojiano yake na gazeti la Daily Nation mnamo mwaka wa 2006, Raila aliamua kuhepa darasani siku moja huko Maranda Primary na akarudi nyumbani ambapo aliendelea kusikiliza taarifa za habari wakati wengine wakipokea masomo yao ya mchana. Huko darasani Maranda, mwalimu Hezekia Ougo aliona kuwa mmoja wa vijana wa Ker Jaramogi hawakuwa naye darasani, na mara moja akashuku kuwa utukutu ulikuwa unaendelezwa. Mwalimu huyo alimwendea Oburu ambaye alikuwa darasani na kumtaka aeleze kinagaubaga sababu ya kakake kukosa kuhudhuria somo la siku hiyo. Oburu alijua wazi kuwa Raila alikuwa amehepa darasani, lakini akamjibu mwalimu kuwa yeye hakuwa na habari za kakake mtukutu. Siku iliyofuata wote wawili walialikwa kufika mbele ya mwalimu na Raila akamshangaza ndugu yake pale alipomwambia mwalimu ukweli wote kuhusu alikoenda wakati wenzake wakisoma darasani. Bila uongo, Raila alimpasha mwalimu wake kuwa alikwepa darasani akaenda kusikiliza taarifa za KBC katika redio walionunuliwa na baba yao. Alipoamrishwa na mwalimu alale chalichali apewe adhabu yake, alifanya hivyo bila kulalamika. Huko kijijini, licha ya ukali wa mama yao Mary Nyaralego, Raila na Oburu wakazidi kuvinjari vulana wao na kuvunja sheria za shuleni hapa na pale. Siku moja wawili hao walikataa kabisa kuadhibiwa na mwalimu walipokosa kuja shuleni siku iliyotangulia. Walimwambia mwalimu kuwa mama yao alikuwa amewaombea ruhusa kuwa wangekosa shule siku hiyo na kuadhibiwa haingekuwa haki. Waliishia kurudi nyumbani kwa hasira na kumtaka mama yao Mary Nyaralego aende nao shuleni awatetee, kwani yeye aliwapa ahadi kuwa hawangeingia mashakani.
Oburu anasimulia kuwa Mary Odinga alipofika shule alimzomea mwalimu huyo, kwani ni kweli kuwa wawili hao walikuwa wamekubaliana siku mbili awali kuhusu wavulana hao kukosa shule ili wasaidie dada zao wachanga wakati mamao akisafiri kuenda katika hafla ya mazishi huko Alego. Utundu wa wawili hao ulipozidi na matokeo yao ya shuleni kuanza kuzorota, mzee Jaramogi Oginga Odinga mwenyewe alijulishwa na akaja kijijini Sakwa kuchukua hatua. Mara moja Oburu alihamishwa shule tena na akarudishwa shule yao ya awali ya Komulo School jijini Kisumu. Raila alisalia Maranda Primary kuendeleza masomo yake huko. Katika falsafa yake ya uzazi, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa na maono tofauti kwa wanawe wawili wa kiume. Aliwaambia kuwa Oburu, ambaye alimpa jina la Wuod Pinyi kumaanisha mtoto wa dunia, angeishia kuwa mwanadiplomasia wa familia hiyo. Jaramogi alimtaka Oburu, ambaye alimuita Awodi kwa kifupi, achukue mwonekano wa kidiplomasia katika maisha yake ya siasa ya baadaye. Kwa upande mwingine, Raila naye alitakiwa awe mtoto wa jamii ya Wajaluo, basi akabandikwa jina la Wuod Luo na babake akawa anamuita kwa kifupi Aluo. Kama Wuod Luo, Jaramogi alimtakia Raila maisha kama kiongozi wa jamii yake Wajaluo, sawa na wadhifa aliyoushikilia yeye mzee Jaramogi, Ker wa Kijaluo. Katika mahojiano na Zubeida Koome wa runinga ya KTN News mwaka wa 2014, Raila Odinga alifichua kuwa babake Jaramogi Odinga aliwahi kuandamana naye hadi mjini Kampala huko Uganda katika shughuli zake za kibiashara. Katika safari tofauti ya Tanzania, Jaramogi alimchukua kifungua mimba Oburu Wuod Pinyi. Baada ya Oburu kurudi mjini na babake, masomo ya Raila Maranda yanasemekana kuathirika. Oburu aliporudi mjini, akawa anapata tena elimu iliyokuwa bora zaidi ya kijijini Maranda na akamwacha nyuma kaka yake mdogo Raila. Oburu alipomaliza shule na kutaka kuingia shule ya upili ya Alliance aliyosomea babake, alinyimwa nafasi kwani Jaramogi alikuwa tayari na maadui wengi katika serikali ya mkoloni. Alipojaribu tena kuingia shule ya Kisii High School pia akakosa nafasi. Kwa juhudi za Jaramogi Oginga Odinga, Oburu akafaulu kuingia shule ya Lumumba Friendship University iliyokuwa taifa la kikomunisti la Urusi. Ukweli umechanganywa na fununu katika simulizi za jinsi Raila Odinga alivyoondoka shule ya msingi ya Maranda Primary. Maadui zake wa kisiasa ikiwemo wakili Matata Miguna Miguna wanadai Raila alifeli masomo yake ya msingi huko Maranda na majaribio yake kufikisha alama za kuingia shule ya upili ya Maseno School yote yaligonga mwamba. Wakati mmoja wakili Miguna alitoa madai zaidi eti Raila alikuwa mwanafunzi mzee zaidi shuleni Maranda kufikia 1961 na akaishia kufukuzwa alipomgonga kwa jiwe mwalimu wake aliyeitwa Bwana Oremo. Madai haya hayana ushahidi na yamekosolewa na kaka yake Raila, Tari Oburu Odinga. Isitoshe, katika tawasifu ya maisha yake Raila ya Flame of Freedom iliyochapishwa mwaka wa 2013, Raila Odinga mwenyewe anasimulia jinsi alivyoishia kuondoka Maranda Primary na kusafiri hadi bara Uropa akiwa bado kijana. Matatizo yalikuwa yameanza mapema mwaka wa 1960. Hii ilikuwa baada ya ziara ya mwanakomunisti wa Marekani aliyeitwa Malcolm X kuzuru Nairobi, ambapo alikutana na wanasiasa waliopendelea ujamaa ikiwemo Kwame Nkrumah, Pio Gama Pinto na Jaramogi Oginga Odinga. Uhusiano wa Jaramogi na wanakomunisti wa Urusi na Uchina ukawa unampa maadui zaidi katika serikali ya kibepari ya Kenya. Basi Oburu Odinga alipokatazwa nafasi kuingia shule bora zaidi nchini, Jaramogi akaona vizuri awasomeshe wanawe Wuod Pinyi na Wuod Luo katika vyuo vikuu vya ughaibuni. Lakini alipojaribu kumtuma Oburu Urusi mara ya kwanza, pasipoti yake Jaramogi ikachukuliwa na serikali ya mkoloni. Hatimaye alilazimika kutumia pasipoti ya kimataifa aliyopewa na rafiki yake wa ndani Kwame Nkrumah, rais mwanzilishi wa Ghana. Raila Odinga anaandika kuwa alihitimu Maranda Primary School na kuingia Maranda High School mwaka wa 1960, kinyume na madai ya wapinzani wake kuwa aliacha shule. Jaramogi alipoamua kumtuma mwanawe wa pili bara Uropa kusoma huko pia, ilikuwa mwaka wa 1962 na Raila Odinga alikuwa katika kidato cha pili katika shule ya upili ya Maranda. Raila anakumbuka kuwa siku moja alikuwa darasani Maranda High School wakati msaidizi wa baba yake aliyeitwa Okuta Bala alikuja shuleni kwa gari na kumchukua ghafla bila onyo. Okuto alimpeleka moja kwa moja hadi Nairobi, kwani wakati huo baba yake Raila alikuwa mmoja wa viongozi wakuu wa chama kipya cha kitaifa cha KANU.
Kufikia Nairobi, alifahamishwa kuwa angesafiri siku iliyofuata pamoja na vijana wengine wawili walioitwa Oudi Okello na Mirudi Okello. Walilala Nairobi na siku iliyofuata waliamshwa asubuhi mapema na wakatoka saa 12 kuelekea kituoni katikati mwa jiji. Kwa usaidizi wa Okuto Bala, watatu hao wakapandishwa basi la OTC na saa 1:30 safari ikaanza kuelekea Dar es Salaam, Tanzania. Raila anaandika jinsi katika safari hiyo ndefu walitumia barabara kuu ya Nairobi na Manga ambayo bado haikuwa imewekwa lami na ilijaa vumbi na mashimo tele. Safari ya basi la OTC ama Overseas Trading Company iliwapitisha maeneo ya Korogwe, Handeni na hatimaye Morogoro nchini Tanzania, ambapo waliingia tena barabara ya lami. Baada ya milima na mabonde, basi lilifika jijini Dar es Salaam saa 1:30 asubuhi siku iliyofuata baada ya kusafiri kwa masaa 24. Walipofika kituoni Dar es Salaam, Raila na wenzake wawili walikuta wanasubiriwa na Dola Osman, jamaa aliyekuwa msaidizi wake Oscar Kambona, mmoja wa waanzilishi wa taifa huru la Tanzania. Bwana Osman aliwachukua kwa gari na kuwapeleka hotelini ambapo aliwapa vijana hao nafasi ya kuoga, kubadilisha mavazi na kufungua kinywa. Baada ya hapo alirudi na kuwataka wampatie picha zao za pasipoti walizoagizwa kuja nazo kutoka Nairobi. Kufikia saa 7 mchana, Dola Osman alirudi na vyeti hivyo vya usafiri na kumwambia Raila na wenzake kuwa walikuwa katika ratiba ya kusafiri hadi mjini Cairo nchini Misri baada ya siku mbili. Vyeti hivyo walivyopewa vilikuwa kitambulisho cha utaifa cha Tanganyika wakati huo pamoja na pasipoti ya usafiri ya taifa hilo. Hivi vingewasaidia Raila na wenzake kuingia Uropa kama raia wa Tanganyika, kwani serikali ya Kenya iliwanyima vibali hivyo. Yote haya yalifanyika kupitia uhusiano wa karibu aliyokuwa nao Jaramogi na Waziri Mkuu wa Tanganyika Mwalimu Julius Nyerere, baba wa ujamaa. Katika siku mbili walizokaa Dar es Salaam kama wageni wa serikali, Raila na wenzake walizuru ofisi ya Oscar Kambona, katibu mkuu wa chama cha TANU, na hata wakaenda kuona makao makuu ya chama hicho ambayo yalikuwa yamegeuzwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Siku yao ya kusafiri hadi Cairo ilipofika, Bwana Dola Osman alikuja na kuwachukua kutoka kwa hoteli waliokaa na kuwapeleka kwa ofisi yake Waziri Mkuu Mwalimu Julius Nyerere. Waziri huyo mkuu alifurahi kuwaona na akamwambia Raila kuhusu urafiki wake na babake Raila Jaramogi Oginga Odinga. Kijana Raila naye akamwambia alikuwa amejulishwa na wazazi wake kuhusu ukarimu wake Mwalimu Nyerere, kwani Jaramogi na mkewe Mary walihudhuria sherehe za uhuru wa Tanganyika mwezi Disemba mwaka uliotangulia wa 1961. Baada ya hapo, Raila na wenzake wakabebwa kwa gari lake Mwalimu Nyerere hadi nyumbani kwake ambapo walipakuliwa chakula cha mchana pamoja na kiongozi huyo mashuhuri. Walipotua katika uwanja wa ndege mjini Cairo, Raila na wenzake wawili walikuwa raia wa Tanganyika ambayo ingeshikana na Zanzibar miaka miwili baadaye na kuwa Jamhuri ya Tanzania chini ya Mwalimu Julius Nyerere. Huko Cairo walipokelewa na ndugu yake Oudi Okello ambaye alifanya kazi katika ubalozi wa Kenya nchini Misri. Jaramogi Oginga Odinga alifaulu kusafiri hadi Cairo, akapatana na watatu hao walipowasili na akafanya mikakati yote ili wasafiri hadi Ujerumani. Wakati wa 1962, taifa la Ujerumani lilikuwa limegawanyika kuwa mataifa mawili. Taifa la West Germany lilikuwa la kibepari ama capitalist nation na lilipinga sera za Urusi, Uchina na marafiki zao kama vile Tanzania. Upande mwingine, East Germany lilikuwa taifa la kikomunisti ambalo lilifanya urafiki na marafiki wa Urusi kama Nyerere na Jaramogi. Wakati huo ingekuwa rahisi kwa Mkenya kuingia West Germany na pasipoti ya nchi yake, lakini wale wenye pasipoti za Tanzania wangepata urahisi kuingia East Germany ambayo ilipendelea ukomunisti na hata ujamaa wa Mwalimu Julius Nyerere na Jaramogi Oginga Odinga. Awali 1960, Jaramogi Oginga Odinga alikuwa amesafiri hadi taifa la kikomunisti la East Germany ambapo alifaulu kuomba nafasi za ufadhili ama scholarships zipewe baadhi ya wanafunzi kutoka nchini Kenya. Baada ya kuwekwa karantini ya lazima kuhakikisha hakuwa na maradhi ya yellow fever, Raila Odinga aliwasili East Germany na ikiwa tarehe 7 Novemba 1962 akaanza rasmi kozi yake ya kujua lugha ya Kijerumani katika shule ya Herder Institute iliyokuwa tawi la chuo kikuu cha kikomunisti cha Karl Marx University of Leipzig.
Chuo hicho kikuu kiliwaandaa wasomi kama Raila kabla ya kuingilia masomo ya juu zaidi kwa kuwajulisha lugha ya Kijerumani. Raila alisoma lugha ya Kijerumani hadi kuelewa katika Herder Institute na akahitimu tarehe 16 mwezi Novemba 1964. Kufikia hapa, babake Jaramogi Oginga Odinga alikuwa anaelekea kuwa naibu rais katika serikali mpya chini ya Jomo Kenyatta. Baada ya hapo, Raila alikuwa ametosha mboga kujiunga na chuo kikuu cha Magdeburg Technical University ambapo alianza kusomea shahada yake ya uhandisi, yani degree in mechanical engineering. Wakati akiwa chuoni huko Jerumani, Raila alianza kujihusisha na siasa za Kiafrika. Kwanza, kama alivyoandika mwanahistoria Mnigeria aliyeandika kumhusu Raila 206, Raila alianzisha chama cha wanafunzi wa Afrika ambapo yeye peke yake ndiye alikuwa mwanachama. Baadaye akajiunga na wanafunzi wa Kenya waliosomea Ujerumani chini ya mwavuli wa Kenya Students Association. Wengi waliotoka Kenya walipata ufadhili wao kupitia babake Raila, Mzee Jaramogi Oginga Odinga wakati huo. Hatimaye Raila akajiunga na kuwa mmoja wa viongozi wa muungano ulioitwa Federation of Kenyan Students in Eastern Europe, yaani muungano wa wanafunzi wa Kenya waliosomea mataifa ya kikomunisti barani Uropa. Kama katibu wa muungano huo, Raila Odinga aliendeleza mijadala mizito kuhusu mwelekeo wa siasa za Kenya na mataifa mengine ya Afrika baada ya mkoloni kuondoka. Zaidi, mijadala ya iwapo ujamaa ni bora kuliko ubepari iliathiri sana mwonekano wake wa kisiasa. Ilipofika 1966 na babake Jaramogi kukosana na Mzee Kenyatta, Raila Odinga bado walikuwa wanasoma uhandisi Ujerumani. Chama cha Jaramogi cha Kenya People's Union KPU kilipoundwa, Raila Odinga alifungua ofisi ya kwanza ya chama hicho nchini East Germany na hata kushawishi Wakenya wenzake nchini humo kujiunga na KPU. Huko Ujerumani, Raila anasimulia jinsi alivuka ukuta uliotenganisha pande mbili za mji wa Berlin na kuingia West Germany kununua vitu muhimu na kuwapelekea wenzake waliokuwa upande mwingine wa ukuta huo, ambapo baadhi ya bidhaa hazikukubaliwa kuuzwa. Anasimulia jinsi wakati mmoja mwaka wa 1968 alivuka mpaka kutoka East Germany na kuingia taifa la Romania bila kibali maalum cha kuingia nchini humo. Ili asizuiliwe, Raila alipowasili uwanjani wa ndege mjini Bucharest, alimuomba mlinzi wa uwanja wa ndege amruhusu aingie madukani hapo uwanjani wa ndege ili abadilishe pesa zake kuwa dola, alipia visa yake ya usafiri. Raila anasimulia jinsi baada ya kuondoka tu alipanda basi na kuingia mjini Bucharest bila kununua visa hiyo ya Romania. Zaidi, wakati ugomvi kati ya Tom Mboya na Jaramogi Oginga Odinga ulizidi, Raila na wenzake wa Nyanza ya Kati wakawa wanawatenga wenzao wa Nyanza ya Kusini walioonekana kuunga mkono Tom Mboya na ubepari nchini Kenya. Ilipofika mwezi Julai 1968, Raila Odinga alishirikiana na wenzake katika muungano wa Wakenya waliosomea East Germany na pamoja wakaandaa kongamano la kwanza la wasomi wote kutoka Kenya waliokuwa barani Uropa. Wakati serikali ya kikomunisti ya East Germany ilipojulishwa kuhusu hili, ikawaita mjini Berlin wanafunzi hao wakiongozwa na Raila Odinga na kuwakosoa vikali. Makosa yao yalikuwa kualika wanafunzi waliopendelea ubepari na serikali ya Kenyatta katika kongamano la kisiasa ndani ya nchi hiyo ya kikomunisti. Ilipofika 1969, Raila Odinga alihitimu na shahada yake ya Masters in Engineering and Welding kutoka chuo kikuu cha Magdeburg University, kisha akaamua kurejea Kenya kuisaidia nchi yake. Kulingana na tawasifu yake ya Flame of Freedom, Raila Odinga aliwasili Kenya kutoka Ujerumani tarehe 24 Oktoba 1969. Kwanza alitua uwanjani wa ndege wa Entebbe nchini jirani ya Uganda na kusafiri hadi Kisumu ambapo alienda kwa nyumba ya babake eneo la Milimani. Jumamosi ambayo ingefuata, Jaramogi Oginga Odinga alitarajia kujiunga na Rais Jomo Kenyatta katika hafla ya kufungua hospitali mpya hapo Kisumu iliyoitwa Russia. Wakati huu Jaramogi alikuwa mpinzani mkuu wa serikali na chama chake cha KPU kilikuwa cha kipekee katika kukosoa uongozi wa KANU na Mzee Kenyatta. Ijumaa hiyo Raila alijaribu kumshawishi Jaramogi asihudhurie mkutano huo wa Rais Kenyatta, lakini Jaramogi Oginga Odinga akasisitiza kuwa lazima angekuwepo, kwani hospitali hiyo ilijengwa kwa mchango wa nchi ya Urusi na Jaramogi alihusika kutafuta mchango huo. Siku iliyofuata, Jaramogi Odinga na Jomo Kenyatta walikutana katika hafla ya uzinduzi na chombo kikaenda mrama kabisa. Vijana waliounga mkono chama cha KPU walianza kulumbana na wale waliounga mkono chama cha KANU, na hata Rais Jomo Kenyatta akaishia kurushiwa mawe jukwani alipotishia kumkamata Jaramogi Odinga.
Wajaluo wengi walikuwa na maswali kwa Kenyatta kuhusu mauaji ya Tom Mboya miezi 4 kabla ya siku hiyo. Zaidi, walimshuku Mzee Jomo Kenyatta kama aliyehusika kumuua Argwings Kodhek chini ya mwaka mmoja awali. Katika rabsha iliyozuka Jumamosi hiyo, mamia ya wananchi walipigwa risasi na majeshi ya ulinzi wa Jomo Kenyatta, na siku iliyofuata machafuko, Jaramogi Oginga Odinga akakamatwa pamoja na viongozi wengine wa Kenya People's Union. Jaramogi alipokamatwa alizuiliwa kwa mwaka mmoja, kisha akawekwa katika kifungo cha nyumbani huko Kisumu kuanzia Machi 1971, lakini viongozi wengine kama Achieng' Oneko waliishia kutumikia kifungo kirefu zaidi. Raila Odinga alipata nafasi kuwa naibu mhadhiri ama assistant lecturer katika chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 1970 na akawa anafundisha katika idara ya uhandisi, Department of Mechanical Engineering ya chuo hicho. Wote aliofundisha nao katika idara hiyo ya uhandisi walikuwa Wahindi ama Wazungu kuanzia katika kipindi hicho. Katika wiki yake ya kwanza kama mhadhiri wa UoN, Raila alishuhudia kisa cha ubaguzi wa rangi kilichomchukiza zaidi. Alikuwa amehudhuria mkutano wa asubuhi wa kila siku wa wahadhiri katika idara hiyo kwa mara ya kwanza, na walimu wenzake walikuwa katika shughuli ya kuwapa maksi wanafunzi hao ili waweze kuhitimu. Raila akaona kuwa mmoja wa wanafunzi wa Kiafrika alikuwa amepita kwa alama za juu katika kila mtihani. Mkuu wa idara alikuwa Mhindi na Raila akamsikia akisema kuwa iwapo mwanafunzi huyo gwiji angekuwa mwenye ngozi ya Kihindi, basi angepewa ngazi ya first class honors. Raila Odinga ambaye alikuwa kijana wa miaka 25 akashikwa na hasira.
Waonge nguvu wan. Ng'ama ringo mamiel maywa mano ng'ama ok ywag Raila kobiro. Lakini wang'e kuma wantie dong' joluo. Wang'e kuma wawuoke. Wang'e kuma wantie. Wang'e kuma wadhiye. To wan ok pangwa. Jaluo ok pangi. Lakini baba kane ngima nong'iswa direction monego bed ni watimo nade? Waluwo. Jaluo ok pangi. Jaluo ok pangi. To kata ubed mana kabila 100 100, to nitie jaluo 10. To gino wabiro control. Wa control koso ok wa control? Koro jaluo ok pangi. Baba odhi. Kendo onge. Lakini hata pok amini ni baba odhi adiera. Lakini baba owewa kama rach. Jakom, iwewa sama ok owinjore. Lakini nitie joma nyiero. Ito nyiera nyiera. Lakini wan kaka joluo wang'e ni tho singi. To tho nitie. Dong' tho nitie. Nitie joluo be mosetho madongo dongo. Machal kaka machal gi Raila Amolo Odinga. Tom Mboya ne jaluo, be ne dhano thuon dhano modongo. Koro pod wan joluo pod wantie. Baba kata otho, to pod wantie. Pod wantie. To wabiro chung' gi jaluo moro amora, lakini wan ok pangwa. Baba nonyisowa direction monego bed ni waluwo. To kane ipinge kongima, to med pinge. Med pinge. Wang'e kuma nwawuoke, kuma jaluo nochakrego. Koro sani wan ok pangwa. Waonge ko ok wadwa wach moro amora kendo wach Raila ni. Lit olit. Lakini olit ne mana wan. Lit lit ne mana wuon go. Jogo ok ywagwa. Jogi nyierowa. Kane gichako ndiko gik moko kapod ongima. Koro sani giwuondwa na giywak ang'o? We uywak. We uwuondowa. Lakini baba odhi. Oonge. Lakini kuma entie, do nyalo ting'o wiye matin to. To ng'iso ng'ato ni awuondo awuonda. Pod antie. To do neno gima do timore. Lakini pod wantie wan joluo. To wan ok pangwa, wan wapangre kendwa. Onagi pangre kende. Onagi ok pangi.
Wan jo
To kapo ni ginege, to gicham ringe. Kik giwe gichame ringe, ka ginege to gicham. Lakini waonge time mar luoro go koko wan. Jaluo ok ringi. Jaluo bedo mos. Ywago Raila gi luor. Dong' baba moko democracy ma sani watimo ni. Dong' en omiyo wanyalo bedo ka. Koro ok pangwa. Wacha niongee kwa Kiswahili. Oh, mimi kama Mos Kwa kifo ya Raila, mimi bado sijaamini kumbe Raila amekufa. Ni uchungu, na ni uchungu zaidi, na ni uchungu kwetu zaidi kuliko nyinyi. Juu tumepoteza mtu kubwa. Mungu, tunajua kifo iko, lakini Mungu umeua mtu ungeua. Ungeua Raila bado. Bado ulikuwa na tunamhitaji hapa mbele. Mbona akakufa?
Ni mapema sana.
Hapana. Baba amekufa aje?
Nini imemuua?
The breaking news. Nini imefanyika? Ni baba amekufa.
Kwa nini amekufa? Ameachia nani Kenya?
Baba amekufa aje?
Kenya ameachia nani? Ameachia nani sisi?
Lakini unasema Yesu, Yesu. Lakini Raila Amolo Odinga hatutamsahau mahali penye ametoka Kenya. Hata kama mnatucheka, lakini mnajua tu mahali penye Raila Amolo Odinga baba Chuny Piny, Agwambo, Jakom, Simba, Mang'ang'a, Baba, Agwambo, Baba, Baba amuka, Baba, tunakuhitaji. Baba umekula mali mbaya, ungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai.
Kwa mtetezi.
Walai.
Kwa mtetezi.
Mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person. Au ungechukua baba? Umechukua sambaya. Mungu. Lakini kuna plan B. Kuna plan B. Kuna plan B. Kuna plan B. Sisi ni wajanja. Si baba ameenda. Si ameenda. Si ameenda. Sisi ni wa Kenya. Na Kenya ni yetu. Tunajua mabaya na nini? Mazuri. Tunajua mabaya na nini? Mazuri. Lakini ni uchungu. Na kwetu ni uchungu zaidi.
Sana.
Raila Amolo Odinga huyo mzee, huyu jamaa alikuwa ametusikia mali kubwa sana. Nakwambia alikuwa amengojeka tu kidogo. Simuliona venye vitu zilikuwa nafanyika. Sasa saa hii baba yuko Kenya. Tunataka kusema nini? Na tunaambia nini? Na tuambia saa hii Mungu yenyu ameenda. Lakini tunasema haina shida. Jaramogi Oginga Odinga alienda. Tukadhani tumeisha, si ndio? Lakini Raila Amolo Odinga akatoka from nowhere, from nowhere.
Hii kifo nayo imetupiga.
Lakini bado tuko. Mtu wa Raila kimbii. Hapana. Mtu wa Raila afanyi vituko. Mwenye anajua uchungu ya Raila hawezi lala chini, sijui mida mchukue. Hapana. Hizo ni vipindi wanapiga. Huyu ni mzee, ni mzee wetu. Na wa Kenya. Kenya iko mahali pabaya. Na huyu mzee ndiye alikuwa ametusikilia. Baba, umeenda sambaya zaidi. Hata ungeenda 2032.
40.
Baba tungesema umetuweka mahali pazuri. Lakini inasema mwana muandike. Hata mkitaka mkuje muniue. Mimi ni almost 1 hour. Nasema hivi. Baba Raila Amolo Odinga already ni kama alikuwa amejua kifo yake. Baba akaangalia akatuambia mahali tuko mahali pabaya. Inafaa tukue mahali inajulikana. Baba akatuchukua akatuweka kwa serikali. Baba tuaje tuaje mahali mbaya. So sisi Wajaluo tuangalie vitu ngapi? Mbili. Tuangalie vitu ngapi? Mbili. Eri Tutoke mahali penye baba alituacha.
Alituacha.
Mnanisikia? Mnanisikia? Si baba alituacha kwa serikali? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli. Kweli.
Baba alituacha kwa serikali. Lakini sisi ndio tuangalie. Tu maintain kwa serikali. Ama sisi tutoke.
Ametuingiza ndani.
Na tukitoka ni nini tunatafuta? Tunatafuta nini? Na tukitoka hakuna kitu yoyote hatutapata hii Kenya tena. Wajaluo wenzetu, hata mimi najua mimi ni binadamu, hata mimi nitakufa kama Raila. Na hata mimi itaandikwa kwa kitabu, almost 1 hour alikuwa. Lakini Wajaluo tusipimwe, tusipimwe, tusipimwe.
Yes.
Musilimit sisi.
Kik limitwa.
Waache tulie.
Kik gilimitwa gi Raila.
Na itafanyika hivi kila siku. Kila siku mpaka Raila azikwe.
Hivyo.
Na William Samoei Ruto president ya Kenya, Raila Amolo Odinga watazikwa kama Pope.
Good.
Baba atazikwa kama Pope. Hizi kaunti zote Raila tembee.
Lazima tembee. Goi!
Goi! Goi! Na kama hutaki atembee. Na kama hutaki atembee. Na kama hutaki aingie kwako, we hama. Lakini Raila Amolo Odinga baba.
Lazima atembee.
Aguma ng'ang'a. Aguma kidi kibudi.
Kibudi.
Aguma ng'ama tho gwonyre.
Very well.
Aguma thuon bedo pong'o piele ot. Aguma juri miti siemi. Ni Mr. Mindi. Kigilanda kama mabe Kongo. Mano baba.
Mano Raila. Agwambo.
Jaluo pangwingwi. Hatupangwingi. Tunajua mahali tuko. Tumajali tumefanya nini, tumetoka.
Tumetoka.
Kama uko hapa, nataka nikuambie Jaluo mwenye unanisikia. Hii Kenya si wadharau. Lakini kuna wenye walipigania uhuru hii Kenya. Wako.
Wako.
Kuna wenye walipigania nini? Uhuru. Uhuru Kenya. Kikuyu alikuwa. Alikuwa. Jaluo alikuwa. Tom Mboya alikuwa.
Alikuwa.
Ni kabila gani?
Mjaluo.
Na alikufa.
Na situlizika.
Roberto huko.
Mboya alikuwa msomi. Hata watu wanasema umesoma hapa Kenya. Hakuna mwenye amesoma kama Tom Mboya.
Kushinda Jaluo. Mano Luo.
Lakini aliuliwa.
Hey, jogi otieko wa.
Wametumaliza raundi.
Kodhek alifanya nini? Aliuliwa, si ndio? So kifo ni kitu normal. Wajaluo, Tutulie tu.
Watu wakae wakijua wao pia watakufa.
Na tuweke macho. Tuweke macho. Sisi ni watu wakubwa, tunajua kitu mbaya na kitu mzuri, si ndio? Sasa hivi wanatupima, tunataka kuongea nini? Mimi nimesema ukitaka kuja kuniua, mimi najua kuzaliwa ni bahati, kukufa nifanye nini?
Ni lazima.
Si venye nitakufa sasa hata atakufa. Wacha baba aende na amani. Baba aende in peace. Jaluo kufangi.
Jaluo hata lala.
Jaluo za kufangi. Baba afanye nini?
Asilale.
Rest in peace. Mungu amweke naye, Mungu naye amweke mahali pazuri kuliko venye Mungu aliweka Moi, kuliko venye Mungu aliweka Kibaki, kuliko venye Mungu aliweka Chebukati.
Kenyatta. Kenyatta.
Sasa Mungu weke Raila Amolo Odinga mahali pazuri
Na Raila ikuwe tofauti.
Kushinda wote.
mbinguni kushinda watu wote.
Wote.
Wote. Azikwe na style.
Baba, tulikuwa tunakupenda sana hapa duniani, lakini kama Raila, kama unajua watu wanakupenda, jaribu
Hata riziki akilala, akae tu chini.
Anasikia spirit yake iko hapa.
tu fufuka kesho uone.
Wakati uko kwa matanga yako, ufanye vile ulifanya kwa Kibera.
Lakini Raila ni Raila tena tu. Raila bado ni Raila tu.
Ako.
Hatujaamini. Wacha tungoje pia mpaka kesho. Akienda tena kabisa kabisa kabisa, bado tusiamini sana zaidi.
Tuone kama anaweza amuka.
Wacha tukuwe na hopes kidogo kidogo.
Anaweza amuka hata.
Akienda ya ukweli kesho ndio tutaamini.
Raila hawezi.
Asanteni sana.
Kwa saa hii bado tuwe na hope.